Leo hii huko nchini Uingereza umechezwa mchezo wa marudiano ikiwa ni semi-final, yani nusu fainali ya kombe la UEFA 2023, na Man City, Manchester City walikuwa nyumbani kwao na wameondoka na ushindi mnono ambao umewafanya kuingia fainali na kuenda kupambana na Inter Milan ambao wao siku ya jana walifanikiwa kuingia fainali na walikuwa wanasubiria tu matokeo ya leo, mambo yatakuwaje. Katika mchezo huo bwana, Manchester City wameshinda bao 4-0, yani 4-0 dhidi ya Real Madrid. Ni matokeo fulani ya kikatili sana ambayo watu wengi hawakutegemea kama Manchester City anaweza kuwa na matokeo kama haya mbele ya vigogo Real Madrid. Obvious, Manchester City amekuwa ni mtu ambaye anaishia nusu fainali, anaishia robo fainali, anapokea kichapo tu, lakini this time around amesema kwamba haiwezekani, lazima na mimi nipambane nifike fainali, na kweli amefanya hivyo. Mnamo dakika ya 23 kupitia kwa Silva alifunga goli la kwanza, na dakika 37 ya mwenyewe Silva tena akaweka kambani goli la pili, na mnamo dakika ya 76 Akanji akashinda goli la tatu, na goli la nne lilimaliziwa na Alvarez mnamo dakika za nyongeza kabisa bana, dakika za nyongeza kabisa pale. Baada ya kipindi cha pili ndipo Manchester City wakapata goli lao la nne, na mpaka mchezo umeisha aggregate Manchester City 5 Real Madrid 1. So Manchester City wanaenda kukutana na Inter Milan kupitia ukurasa wao wa Instagram. Inter Milan ni kama vile walikuwa wanasubiria tu kuona nini ambacho Manchester City na Real Madrid wanaenda kukipata, kwa sababu dakika chache tu baada ya mchezo huo kumalizika, Inter Milan wakawa wametengeneza tayari poster na kuandika kwamba "See you there Manchester City", mpaka wamewatagi kabisa na kuwapigia makofi kwamba jamani, see you there, tutaonana, tuonane kwenye fainali. Of course fainali inachezwa June 10, 2023 pale Uturuki. No, so ndio hivyo itakuwa bana. Manchester City atakutana na Inter Milan. Nani ambaye atakuwa bingwa atakayechukua kombe la klabu bingwa barani Ulaya kati ya Manchester City na Inter Milan? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.